Mbili zilimshinda fisi. Je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njiapanda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njiapanda, mwembamba ama munene, njiapanda, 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 nakosa hata sehemu ya
Mimi ni mzimu kama wewe. Naomba mkono.
Siwezi kupita kwenye njia zako, nimekuona tokea mbali.
Mimi niko ndani yako na wewe uko ndani ya yule. Hakuna kitu kibaya kitakachokutokea. Tembea.
Enjo vipi?
Shoga yangu.
Ehe.
Fresh mzima.
Safi za siku.
Nzuri.
Upo Enjo?
Mimi nipo kama vile siku.
Yaani mama wa kulalamika. Nasikia unaongea huku unaongea mwenyewe.
Ndugu yangu, mimi natoka zangu misele huko, natoka zangu misele huko.
Eh? Yaani unaongea ongea tu peke yako. Ehe. Mhm.
Nakutana tilitingu lingine uko na nyama amenivagaa. Unanijua shoga yako kichwa kilishaga zunguka kama vile dishi.
Wamekuvuruga.
Wamenivuruga ndio na dishi likanyanyuka kisawasawa. Nimewapa.
Hawakujua wewe dishi limeyumba.
Nimewapa. Na wewe sasa umezidi limeyumba la kwako.
Enjo. Ehe.
Shoga yangu.
Mhm.
Naambie shoga yangu.
Safi tu. Devota yupo.
Devota.
Mm.
Devota. Yupo.
Unaonana naye?
Nionane naye bila appointment yoyote. Devota yupo ndio.
Eh?
Yupo ndio. Aende wapi akateseke mama wa watu, yupo amejazia tele tele mwenzangu. Amejaa, amejaziana.
Yaani Devota
Shida kwako mtu wa mkopo.
amenivuruga sana.
Amekuvurugaje? Kwani wewe pale si ana mjengo?
Devota sasa hivi haeleweki kabisa kwenye marejesho. Sio Devota ambaye niliyekuwa namjua mimi. Yaani Devota amenivunjia heshima kabisa.
Devota huyo. Kwani wewe majanga leo mkoto huyajui?
Majanga gani tena?
Wewe utajua hujui ndio hivyo. Na kingine sasa kilichopo hadharani hicho kufuata nikaambiwa mimi henje na shoga yangu mwingine. Unajua mimi na huyu mtu ana mashoga wengi eh.
Mhm.
Haja kunidokeza.
Ndio.
Unajua nini shoga yangu nikwambie? Ehe. Kile kijisaluni cha Devota nikasema alikichukuliaga mkopo kile kisaluni kishachukuliwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unakitegemea kile kisaluni, shoga yangu hapo yani andika tu umenawa. Saluni ilishachukuliwa na wengine.
Unamaanisha kwamba Devota alikuwa na mikopo mingine?
Alikuwa na mikopo mingine kwani? Mimi mwenyewe nilikuwa sijui mwenzio. Nimekuja kujua tu hapa juzi juzi hapa ilivyoingia ile varangati. Ndo nafuatwa wewe shoga yangu. Yaani Devota alikuwa na mkopo mwingine huko. Alikopa, kashindwa kulipa, wakaenda akachukua kijisaluni. Na alikuwa ameandikisha hicho kijisaluni chake. Kwa hiyo amekibeba. Kwa hiyo Devota alicho nacho sasa hivi alichobakiza ni hivyo vinanili vinguo vyake. Nako kamjengo kake.
Na nyumba, aha, mjengo bado upo.
Mjengo upo uende wapi?
Nakwambia hivi, Devota amejichanganya kwangu mimi.
Kajichanganya kwa lipi?
Hey, nitadili na huo mjengo.
Wote dili na huo mjengo wakati mwenzako ana mpango wa kuendea kwa mganga.
Mimi nadili na mjengo. He?
Wewe tutadili na mjengo. Mwenzako ana mpango wa kuendea kwa mganga, ndugu yangu akuzindike hilo deni liishe, hiyo mikopo na ile mkopo ule saluni ajikuta anamrudishia na wewe hilo deni usahau. Alafu mwenzako eti akuui, akuui.
Aniue mimi? Eh,
Anachofanya anakuzindika wewe kwa huyo mganga. Hilo deni lako nalomdai ulisahau, umuone Devota ni mtu mpya na yule aliyechukua kijisaluni amrudishie mama, chukua, nilikuwa nimekosea.
kivipi? Hey, sikiliza nikwambie Enjo.
Kingine sasa, tulia nikumalizie kila kitu we mama, we mke wa mwenyekiti.
Kwangu tena umenichanganya Enjo.
Tatizo wewe unawahi, unaongea unawahi shoga yangu. Kingine amesema hilo likishindikana anatoroka kabisa, umuoni.
Anaenda wapi?
Anaenda wapi? Unauliza anaenda wapi? Mimi ninamkatia tiketi au anaondoka
Sikiliza nikwambie Enjo. Huyu Devota kwangu mimi amejichanganya tena pakubwa mno. Kwa hela yangu mimi.
kwa hela gani?
Hey, mimi ndio mama mwenyekiti upo.
Na kujua mke wa mwenyekiti, mke wa mwenyekiti.
Serikali ni yangu.
Sawa.
Alafu tena cha pili, uzuri aliniachia nini? Hati ya nyumba. Huo mjengo ni wangu.
Nakuhakikishia.
Kwambia chukua, ila sasa ndugu yangu tusijuane. Usije ukanifuata sijui Angel nini na nini, usije ukanifuata.
Kivipi tena? Na wewe ukiwemo basi. Sikiliza.
Ehe.
Wewe ndio uliniletea Devota.
Kipindi mnakabidhiana hela nilikuwepo. Mimi naweka gani kama ulimpa hiyo hela? Nilikuwepo, uliniita hata Angel njoo shuhudia nampa mwenzako hela. Kimbele mbele chako mwenyewe.
Sikiliza Angel, na wewe nikwambie.
Nini?
Unajua na wewe unataka kuzidi mno.
Nini?
Yaani wewe hizi vihela hela vidogo vidogo zinataka kushawishi sana, zitakuletea shida kwa baadaye.
Ulinipa hata senti 100 eh?
Devota alikupa hela. Na kwa nini ulimleta Devota ukaanza kumpamba pamba kwangu?
Alinipa hela, una uhakika? Wewe mke wa mwenyekiti.
Nimekuletea mteja, huyu ni mtu mzuri, hana shida, hana mbambamba.
Mke wa mwenyekiti.
Leo tena unamkana Devota.
Wewe mke wa mwenyekiti, tukienda mahakamani nakufunga kabisa. Yaani nakufunga kipindi namkabidhi hela nilikuwepo. Nilitia saini yangu pale kwenye zile hela.
Basi nimeshakuelewa basi. Sikiliza. Naomba basi Devota, wewe si rafiki yako.
Ehe.
Endelea kuwa naye karibu, sawa?
Ehe.
Umpeleleze, ujue kabisa kama huo mjengo na wenyewe haujashikiliwa na madeni.
Wewe mke wa mwenyekiti, mimi sio chawa wako. Mke wa mwenyekiti, mimi sio chawa.
Kupeleleza kwanza na ule mjengo, uje uniletee ubuyu Angel.
Mke wa mwenyekiti, mimi sio chawa.
Nataka ule mjengo.
Mke wa mwenyekiti, mimi sio chawa. Mimi sio chawa wako kabisa, mimi sio chawa wako. Tena chawa mbaya na malipo. Yaani mimi nakupelezea hata 100 haunipi.
Nitakupa wewe, leta ubuyu.
Wewe mimi sitaki kuja kugombana na mume wako pale nyumbani.
Nataka uniletee.
Maana mimi nikikufuata pale nyumbani naamsha varangati. Sijali mwenyekiti wala mke wa serikali. Wewe nitakupelelezea, mimi naomba niende.
Haya, yaani mimi hela yangu haiwezi kapotea hivi hivi kabisa.
Anita, unajua faida ya usaliti ni nini? Sasa utavuna ulichokipanda.
Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Za hapa, za sumu.
Ah, vipi shati? Salama kwema?
Wema, vipi unataka kutoka?
Eh, nataka kutoka jana nilikwambia uwahi, mbona umechelewa?
Tu nisamee tu kakaangu kuchelewesha. Niona tu nimwandalie mtoto chakula ndio nije, maana niliona nikija naye itakuwa usumbufu. Nisamee tu kwa hilo.
Ila umechelewa sana, maana sasa hivi nataka kutoka.
Nisamee tu kakaangu. Nisaidie.
Sawa?
Kama njia mbili zilimshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda.
Wewe ndo unanikaba wewe.
Njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.
Moyo unasumbuka, teseka, nipo njia panda.
Akili ipo njia panda, sijui nifanyeje, moyo unasumbuka, teseka, nipo njia panda.
Hodi.
Karibu.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari za wewe?
Nzuri.
Habari za siku.
Nzuri, sijui.
Vipi, mbona kimya? Ha?
Karibu sana shogangu.
Hata simu hamna. Yaani mpaka imebidi nije nipite hapa nije nikuangalie. Hata simu kimya. Kulikoni Devota?
Kaa kidogo tuongee.
Haya. Kwa nini kimya sana Devota?
Yaani naumwa sana. Yaani ninaumwa kweli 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 kweli.
Una siku ngapi unaumwa?
Yaani na siku 3 niko kitandani.
Sasa we Devota, kumbuka hizi hela ni hela za kampuni. Siku unachukua mkopo ulisaini mkataba kabisa, unajua hizi hela hazilali. Hazina ugonjwa. Hazina kufiwa. Yaani ni zege, yani ikilala ni pancha. Hii hela hailali, ni hela ya makampuni Devota. Sasa kwa nini hujaleta rejesho na hujapiga hata simu, taarifa yoyote hamna? Yaani umenyamaza kimya tu.
Yaani shogangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Lakini kasingekuwa kaka oma oma kanako nisumbua kwenye mwili wangu, na uhakika ningekuwa nimeshaleta marejesho ya kwanza, ningekuwa nishaleta. Naomba unisamehe tu shogangu.
Nakuomba Devota usije ukanivunjia heshima.
Yaani hata hivyo unajua umeniwahi. Yaani nitaka nikunje kunje hizi nguo nipeleke humo ndani, niende hapo kwa jirani nikaombe kasimu nikupigie. Unaona? Kwa sababu yani najikuta hata salio linanikosa.
Lakini Devota, naomba usiniangushe.
Hapana, sikuangushi. Yaani ni leo, kesho. Kesho kutwa naleta pesa yako.
Na ukumbuke wewe ndo ulichukua hela nyingi, ulichukua mkopo mkubwa sana.
Ni kweli kabisa.
Jitahidi.
Najitahidi.
Jitahidi sana Devota, usinivunjie heshima yangu.
Hapana.
Jitahidi kesho sasa ulete mapema. Yaani kesho ulete marejesho yote na wiki ambazo ulizolaza, yaani uje ujaze kabisa.
Sawa. Sawa. Tajitahidi, nitajitahidi.
Jitahidi Devota, naomba sana ujitahidi. Halafu kesho isije tena ikawa mpaka nikupigie simu, tutaonana wabaya.
Hapana.
Yaani mapema ulete rejesho, marejesho yote uje ujaze kabisa. Hiyo ni ofisi. Sio, umenielewa?
Haya.
Sawa, sasa mimi ngoja niwahi nyumbani, natoka kazini, nimeona nipite nikuone, mbona kimya sana. Imebidi nipite nije nikuangalie. Yaani hata simu tu Devota siku hizi hamna.
Yaani ni homa.
Taarifa yoyote hautoi.
Homa imenichanganya sana. Sana.
Basi jitahidi basi. Yaani ujitahidi sana hiyo hela ulete kesho.
Haya shogangu.
Mapema nisije tena nikakupigia simu tuanze kutafutana.
Sawa. Sawa. Hamna shida. Mimi nitajitahidi kabisa nitawahi.
Haya, mimi ngoja sasa niwahi nyumbani.
Mkuu, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako. Huyu binti anahitaji msaada, naomba umsaidie mkuu.
Hapo ulipo umekalia dawa.
Umekalia dawa.
Usiogope, usiogope. Tawile, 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 tawile.
Nadhani ujio wenu nimeuona toka mbali sana, nimeuona toka mbali na nilikuwa nautarajia.
Odi katika nyumba hii. Odi katika nyumba hii.
Karibu. Karibu. Karibu mtoto.
Mimi sio mtoto. Kwa macho ya kawaida unaniona mtoto, kwa macho ya rohoni mimi sio mtoto.
Hey. Kumbe wewe ni mtu mzima, mbona mimi nakuona mtoto?
Una miaka mingapi hujamuona mwanao?
Mwanangu yupi? Mimi nina watoto watatu. Nina Jako, nina Enjo na Shanti. Ni yupi wewe uliyemuona unayemfahamu?
Shanti.
Shanti. Ndiyo. Nina miaka 6 sijamuona Shanti.
Basi mwanao yuko matatizoni, muda wowote anaweza akafariki.
Eh?
Nikikutizama bila kukosea, bila kukosea, nadhani unaitwa Shanti. Unaitwa Shanti. Kweli uongo?
Ndio, ndio.
Ni kweli ni uongo?
Ndio.
Tawile, tawile.
Tawile.
Tawile, tawile.
Tawile.
Ila najua shida yako ni ndogo sana. Shida yako ni ndogo sana. Kwanza nataka nikuulize. Nadhani nikuulize mkiti wetu Shanti. Mume wako unajua alipo?
Hapana.
Mume wako yuko wapi?
Sifahamu.
Nilijua ufahamu, lakini najua kuna ndoto nyingi sana unaziona. Ndoto nyingi sana zinakutokea. Kweli uongo?
Kweli.
Kweli uongo?
Kweli.
Nadhani kuna kitu kingine kinakusumbua sana sana sana. Nikichunguza kwenye rada zangu mizimu inaniambia una watoto mapacha. Kweli uongo? Kweli uongo? Ni kweli ni uongo? Una watoto mapacha, ila wewe ulipo unamjua mtoto mmoja tu.
Ndio.
Ila kuna mwingine huwa anakusumbua sana.
Ndio mkuu.
Anakutokea kwenye ndoto.
Ndio.
Kweli uongo?
Kweli.
Wewe mtoto, sikubali mpaka uniambie.
Stop! Una uhakika unaweza kuigusa hii fimbo?
Ndio, naweza nikaishika, kwani wewe ni nani?
Basi iguse.
Nadhani hapa kwangu umefika. Kwangu hapa umefika. Kidogo, kidogo nataka tuimbe kanyimbo ketu kidogo.
Kutoka kwetu. Kutoka Uzinzani, si ndio? Ati Mwanzani yo wetu Uzinza twatuzile baba, ati Mwanzani yo wetu Uzinza twatuzile baba. Msogope, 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 msogope. Kale kasindi ya mawe kakimbili ya mulubere. Sefuloza, sefuloza wa Bujenja. Msogope, msogope. Tawile, tawile. Tawile, tawile. Mume wako yuko wapi unajua?
Sifahamu.
Na mama mzazi? Mama mzazi yuko wapi?
Kijijini.
Kwani hana taarifa? Kwa nini hana taarifa?
Sikutaka nimwambie.
Hapo ndo ulipokosea binti. Hapo ndo ulipokosea.
Nahitaji msaada wako.
Najua hilo nalifahamu toka kitambo sana kabla mjafika hapa. Ila kila nikitazama kwenye rada yangu, kila nikitazama kushoto na kulia, kila nikitazama pande nne zote za dunia, na kuona muda so mrefu sana sana unafanikiwa.
Muda mrefu
Na kuona nimekuona muda mrefu sana mafanikio yako. Najua umetabika sana toka huko mwanzo.
Ndio.
Ila nakwambia binti, utajiri umefika.
Nitashukuru sana.
Ni wakati wa wewe kutajirika. Naomba ushike hiyo dawa. Naomba ushike hiyo dawa. Dawa iko hapa unaiona zani. Hiyo dawa nimeiweka kwa ajili yako, maana ujio wako niliufahamu, ujio wako niliuona. Niliona mmevuka milima na mabonde hadi kunifikia huko mimi niliko. Kwa hiyo dawa niliandaa kwa ajili yako. Kaa utulie, usitetemeke. Sasa kabla ya kukupa hayo maelekezo, naomba kijana umeshamfikisha wewe. Haya mengine hauhitaji kuyafahamu. Kwa hiyo nakuomba toka nje bila kugeuka. Toka nje bila kugeuka, maana ukigeuka tu utageuka kuwa nguzo ya chumvi kama alivyogeuka mke wa Lutu. Usiangalie nyuma kijana. Naomba tembea. Naomba umwache mkiti wa tushati. Tawile tawile.
Tawile.
Tawile tawile popote yo.
Tawile.
Usiogope, usiogope, usiogope. Naomba unyanyuke taratibu, utembee bila kuangalia nyuma. Utakutana na mti mkubwa sana. Sasa ukifika kwenye ule mti, chukua hiyo dawa paka machoni. Unanisikia?
Ndio mkuu.
Unanielewa?
Ndio.
Utakachokiona ni siri yako, usiseme. Utakachokiona
Siri yangu.
na wewe usiseme utakachokiona. Na baadaye.
Shanti. Shanti. Shanti.